Tuliamua kufanya muungano ya kipamoja makanisa kwa sababu tulifunzwa kwamba uongozi bora unatokana katika mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kuwa watu ambaye tunamja Mungu lakini tunafanya matendo ambaye hampendezi Mungu. Ushirikiano wetu ulianza mwaka ya kale, na yule aliyefunza sisi akiwa mbunge wetu alikuwa rais wa nchi hii. Yeye alikuwa mbunge wa Eldoret North. Alikuwa ameniandaa sawa sawa kwamba ukimpenda jirani yako utaishi katika njia ya amani. Sherehe hii ingefanyika pengine Uasin Gishu, lakini sisi tulijali majirani kwa sababu hata kwa uchaguzi majirani wetu walisimama na sisi, ndipo tukaunda serikali. Hawa ni jamii ambayo wanaheshimika, na sisi pia ikifika hapo mbele tutasimama na jamii ya Mulembe.